Vijana wapo wanataka kushinda kwenye kahawa, maneno mengi kuliko kwenda kwenye kazi, kwa sababu VETA hahitaji umemaliza sana form 4, form 6 au chuo. Ukimaliza hiyo ni advantage, lakini ukiwa umemaliza darasa la pili, kwa sababu kuna watu walimaliza darasa la pili, ukiwa umemaliza darasa la nne, wewe unaruhusiwa kwenda pale upate ujuzi. Kwani kuweka matofali ukipata wewe ulimaliza darasa la pili kwenda kujifunza kujenga ukawa fundi matofali, kuna shida gani? Kwa hiyo hiyo tu, lakini anakuwa na added advantage kwamba amepitia na VETA, ana cheti kama fundi. Kwa vijana wasichague kazi. So sasa hivi tunajenga stendi ya kisasa Kahumo na tunajenga maduka na masoko. Lakini pale ilipokuwa stendi ya zamani tuna mpango wa kujenga soko la kisasa tunaita shopping malls. Sasa vitu ni vingi, kwa hiyo watu wasichague ajira, wajiingize. Lakini pia tuna hela zile za mfuko wa wanawake, vijana na wenye ulemavu. Robo ya kwanza tumetoa milioni 116. Robo hii hatukumaki sana kwa sababu ilikuwa sio peak period. Kwa hiyo tutatoa milioni 66 katika mwezi huu, na kama utaisha kwa sababu ya ugeni na nini, sasa hivi tunafanya arrangement ya kureview kupitia vikundi, lakini mpango tulionao tuliokubaliana ni kuhakikisha vikundi tunavipa vifaa badala kuwapa hela, na tumeshaanza na tumeona matokeo yake ni mazuri. Kuna kikundi cha hapa Mganza tumekipa vifaa vya kuboresha ufugaji wa samaki, wanafuga nje ya ziwa, wana mabwawa. Kuna kikundi cha Buzirayombo,
Nimepewa mashine.
tumeongezea vifaa, wanafuga fish caging vya kisasa kwa ajili ya kuboresha ufugaji wa ndani ya ziwa. Na tuna kikundi kiko Chato tulinunua pikipiki 10, kwa maana ni kikundi cha usafirishaji. Vingine tuliwapa hela, lakini tunataka kikundi kikikua kiseme kina mahitaji gani. So sasa hivi Chato inakuwa, kwa tunataka pia tutumie ziwa, waanze kukitokea vikundi vya wakulima wanunue vifaa kwa ajili ya umwagiliaji, ili kwa sababu sisi ardhi yetu huku ni bimodal, yani kwa maana hali ya hewa huku ni bimodal, mnaweza mkalima mara mbili na mkavuna mara mbili. Kwa hiyo tusitegemee mvua. Kwa hiyo vikijitokeza vikundi vya namna hiyo tutanunua vifaa kwa ajili ya umwagiliaji.
Mkurugenzi, kwa nini mnawapa fedha, mnawapa vifaa na si fedha?
Fedha tumegundua mara nyingi, pamoja na kwamba tunawapa elimu ya ujasiriamali ile ya wiki moja kabla hawajachukua hela, bado wanakuwa hawajajikita sana kwenye namna ya kupata faida na nini. Lakini kwa vifaa, kwa sababu tunajua kama ni kikundi cha usafirishaji, ukiwa nunulia pikipiki, si zitaanza kuingiza hela instantly. Kwa na tunaona hapa grace period ya miezi mitatu. Kwa wanaanza kurejesha. Wanaanza kurejesha baada ya miezi mitatu, tunawacha ile wajipange. Baada ya miezi mitatu wanaanza kurejesha na haina riba. Kwa hiyo ukiwapa vifaa maana vinaanza kuingiza hela. Kwa mfano tumewapa hawa mashine inasaidia kuhakikisha mradi wao unakuwa mzuri na bora. Kifaa hawezi kuuza, ila kile kitawasaidia kuifanya biashara yao ikue. Na tumekubaliana sasa hivi bora tuvipe vikundi vichache kwanza. So sasa tumetoa hela nyingi sana. Mimi toka nimefika hapa tumeshafikisha saizi milioni karibu 400 na kitu, ambazo sasa zinatakiwa zirejee ziingie kwenye mzunguko, wengine wakope. Kwa milioni 400 na kitu ni hela nyingi ziko kwa vijana, lakini vijana wa kwetu ni wavivu. Huo ndio ukweli. Hao wanafikiri hela tukisema ziko, hela kweli zipo, lakini wanafikiri inakuja tu. Lazima uunde kikundi, lazima msajiliwe, lazima mpitie kwa afisa maendeleo ya jamii wa kata, awaeleze namna kuunda katiba, tujue mnataka kufanya nini. Lakini vikundi vizuri zaidi vile vilivyo ambavyo tayari vina issue ya kufanya. Yaani ukikuta kikundi kiko due kinafanya tayari shughuli zake, hicho kuendelea ni rahisi. Lakini wale wanaokopa kwa mara kwanza alafu hawana shughuli ya kufanya, wamewaza tu kwamba leo tunataka tufuge mbuzi, leo tunataka tulime bustani, ni ngumu kweli kuendelea.
Sina maafisa maendeleo ya jamii ambao wanawasaidia kwa train.
Tuna wako maafisa maendeleo, yani kila sekta tunayo. Wakitaka kufanya biashara wako maafisa biashara wanaweza kuwa.